Okay.
Goli bora na wewe?
Kwenye uwanja huu sema mkija hapa ndio mwanzo wa kukimbia ubingwa wenu.
Kwanza lazima ieleweke wazi, sisi mpaka sasa Simba Sports Club tumesharidhika sana na timu yetu. Tunachoangalia ni improvement ya timu yetu, na timu yetu bila shaka ime improve pakubwa sana. Hiyo peke yake na sisi ni ubingwa wetu mkubwa na unaturidhisha pakubwa sana kwa maendeleo haya. Leo hii unaona timu inaanza alafu kwenye warm up ananyanyuka Mpanzu, ananyanyuka Luemba, ananyanyuka Oura. Unaona kabisa kuna hatari kubwa ina. Na Prison tumewafunga kwa hofu, tunajua sababu dakika 20 ilikuwa bila bila. Wakati ile bila bila ikabidi Steven Barker anyanyue hao watu. Sio kama walikuwa wanaingia.
Okay.
Ehe, ni kuwatisha tu Prison ya kwamba kuna maafa, kumbe anakuja,
Kaenda kupasha tu.
Mbinu ya kivita hiyo.
bora bora tufungwe. So unaonaga Korea Kusini huwa anatoa vifaru vyake anazungusha tu wow!
Tupa baharini.
Ndicho ambacho amekifanya hii leo. Kwa hiyo sisi tumeridhika na timu yetu. Tunaendelea kuiboresha kidogo kidogo na tunaamini msimu huu hata kama tutamaliza patupu kwenye ligi kuu ya NBC, lakini tuna ujasiri ya kusema kwamba tuna timu ya kwenda kushindana vilivyo msimu unaokuja.
Sawa sawa. Semaji, unaweza ukalizungumzia hili kama mtawiwa. Ili swala la okay, sawa.
Kwanza goli la Chama ambalo amelifunga hii leo. Kwanza tuombe radhi FIFA. Tayari walikuwa wameshaanza mchakato wa kulichukua goli letu na kuliingiza kwenye kinyang'anyiro cha goli bora la dunia la mwaka 2026. Tunawaomba wasubiri kidogo kwa sababu kuna goli jingine zuri limefungwa hii leo na yule yule Mwamba Lusaka. Sasa wasiwe na haraka ya kufanya maamuzi, watakosa vitu vizuri.
Mengi yanakuja.
Mengi mazuri yanakuja na Chama ameamua kufanya huo ubaya. Kwa hiyo leo tena hii leo amefunga goli jingine zuri. Kipa alikuja akaichop ikaingia kunyavu. Magoli kama yale yanafungwa na wataalamu tu pekee. Magoli kama yale alafu nimeanza kuona wanamlinganisha Chama na katoto kao.
Wanasema ukiwa hauna UTI sugu.
Ana nyinyi mmeona eh? Sasa mbona mniulizi?
Wanasema ukiwa hauna UTI sugu,
Mniulizi. Nyinyi waandishi mkoje mniulizi maswali kama hayo?
Chama ni bora kama hujafananisha na Okello.
Mbona mniulizi hilo swali mpaka nimetengeneza mwenyewe?
Sasa si mtaalamu kabisa.
Mnanichelewesha swali hilo.
Kwamba haistahili kufananishwa naye.
Wanamlinganisha na kumfananisha Okello na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Kwanza inaruhusiwa kumfananisha Okello na Chama, inaruhusiwa. Lakini kumfananisha Chama na Okello, hiyo ndio dhambi kubwa, na adhabu yake ni kunyongwa tena hadharani, na mwili wako unatakiwa uburuzwe barabarani jiji zima la Dar es Salaam, kisha ukatupwe kwenye asidi, usibaki hata ushahidi. Kumfananisha Chama na Okello.
Kuna tofauti gani hapo kufananisha Okello na Chama?
A very good question, Jadu. Kumfananisha Okello na Chama ni kujitamanisha, ni kumtamanisha mchezaji wenu ya kwamba anafanana fanana na Chama. That's allowed kabisa. Yani hiyo inaruhusiwa bila mashaka yote.
Haina shida kabisa.
Yani kujilinganisha, kujifananisha, kutamani kile kiwango cha Chama mnaruhusiwa, hiyo haina mashaka hata kidogo, kwa sababu Chama ndiyo standard ya mpira wa Tanzania. Chama ndiyo climax ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kujifananisha na Chama, yani hiyo inaruhusiwa bila mashaka ya aina yoyote. Lakini ni kosa kubwa la adhabu ya kifo kumfananisha Chama na watu wengine wa hapa katika ligi ya Tanzania. Hiyo dhambi yake haisameheki. Kwa hiyo wao ni ruksa kuendelea kujitamanisha tamanisha, kuendelea kujifananisha, kuendelea kujikurubisha. Unajua mimi naweza nikajifananisha na Mohamed Dewji, inaruhusiwa kabisa. Lakini Mohamed Dewji kufananishwa mimi, yani Mohamed Dewji kujifananisha na mimi ndio kitu ambavyo are we together?
Kufananisha na wewe.
Hapo kuna wafadhali, ni kama tunaelewa elewa
Mnaelewelewe
kwamba Chama
Linakuja.
eh?
kumfananisha na Okello ni inaruhusiwa, Chama kumfananisha na Okello.
Ni dhambi.
Au Okello kumfananisha na Chama.
Wewe ndo nitakuwa kwanza kukuchinja. Wewe ndo nitakuwa kwanza kukuchinja.
Hebu hilo ndio
Haujaelewa, haujaelewa.
Tunataka tuelewe.
Ulivyosema
Vice versa.
Okello kumfananisha na Chama inaruhusiwa. Sababu Okello ni kijana mdogo.
Star boy.
Ehe, ni kijana mdogo. Hiki kiwango alichokuwa nacho hicho Chama alikuwa nacho miaka 10 nyuma. Ilikuwa ni mwaka 2016 Chama ndo anaingia Tanzania. Ndo alikuwa na kiwango hiko ambacho wanamuona nacho mtoto wao hilo miaka 10 nyuma. Hivi sasa Chama unamlinganisha na watu kama wakina Michael Olise.
Sio bongo tena.
Wa Bayern Munich. Yeah.
Okay.
Au nikurudishe nyuma kidogo. Kiwango cha Chama hivi sasa ni kama cha mtu anaitwa Zinedine Zidane. Kiwango cha Chama hivi sasa ni kama alichokuwa nacho Ronaldinho Gaucho. Namba 10 hapo tunazungumzia hapo. Kiwango cha Chama hivi sasa kama cha mtu anaitwa Mesut Ozil. Unanielewa Jadu? Huyo ndo Chama unamfananisha na watu hao. Chama kwa lugha nyepesi, Chama hivi sasa unamfananisha na Bruno Fernandes.
Manchester United.
Elewa. Usimfananishe Chama na watoto wadogo. Ila ni ruhusa mtoto mdogo kujifananisha na Chama. Hiyo inaruhusiwa. Chama ni level nyingine kabisa, ambapo mimi nawaambia ukweli, itaigharimu Tanzania zaidi ya miaka 160 kupata mchezaji wa kaliba ya Chama. 160 miaka kumpata mchezaji walau mwenye ubora wa Chama. Yule sio mchezaji wa kawaida.
Walau tena.
Walau miaka 160 Asipatikane.
Kafika na bado asipatikane.
Viumbe kama Chama hawapatikani kirahisi. Species kama zile huwa zinakuja bahati mara moja moja sana kwa miaka.